السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وراقبوا ربكم في السر والنجوى. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye tunayemuomba msaada na msamaha na tunayemuomba uongofu na tunajikinga kwake. Allah atuweke mbali na shari za nafsi zetu, atuweke mbali na matendo yetu mabaya. Kwa yakini yule ambaye atakayeandikiwa na Allah kuongoka hakuna ambaye anaweza kumpotosha, na kwa yakini yule ambaye aliandikiwa na Allah kupotoka hakuna ambaye anaweza kumuongoza na kumweka kwenye njia ya Uislamu. Nakiri kwa moyo nikitamka kwa ulimi ya kwamba Mola ni mmoja wa pekee, kipenzi wa wale wanaofanya wema. Nakiri kwa moyo nikitamka kwa ulimi ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja na ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, tumche na kumwokopa Allah ukweli wa kumwokopa, tumlinde Allah na mahala pasiri na mahala palipokuwa wazi watu wakituona. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, mcheni Allah ukweli wa kumwokopa na msikubali kufa katika dini yoyote ambayo iko kinyume na dini ya Uislamu. Ayuha almu'minun, asbagha Allahu ala ibadihi ni'amahu dhahiratan wa batina, faqala subhanahu wa asbagha alaykum ni'amahu wa dhahira batinan wa dhahira dhahiratan wa batina wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Ndugu zangu Waislamu, Allah amewajalia waja wake neema zilizokuwa wazi na zile zilizojificha, na hivyo Allah akatukumbusha kwamba hili jambo kalitendea kazi vizuri, akasema kwenye Qur'ani, na Mola wenu kakumwagieni neema zilizokuwa wazi na zilizokuwa siri. Basi miongoni mwa watu kuna wale ambao wanapinga na kupambana kwenye dini ya Allah bila ilmu wala uongofu wala chochote ambacho kinachowasaidia ili waweze kufanya hayo, ni kwa ujinga tu na kibri na kuweza kujipandisha pale ambapo bado hawajafikia kwenye uwezo huyo. Wa bihikmatihi subhanahu wa ta'ala hajaba ilmi alghaibi anil halq illa ma yatli ala rusulihi. Qala subhanahu alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Na kwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala alificha siri, akaficha mambo yaliyofichamana yasijulikani kwa mtu hata mmoja, isipokuwa kwa wale ambao waliowateua yeye na kuwafanya wawe vijumbe wake na mitume wake kumfikishia ujumbe duniani. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni mjuzi wa yaliyojificha na hawezi akamtolea yoyote ajue yaliyojificha isipokuwa yule ambaye alimchagua katika mitume wake. Thumma subhanahu wa ta'ala min ni'amihi bahira abqa liibadihi juz'an min alwahyi wa huwa min ilmi alghaib. Alafu katika neema zake ambazo ziko wazi sana, Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia waja wake wakabaki na kasehemu kadogo katika wahi, ambako hako kasehemu nikakumfunulia mtu vitu ambavyo vimejificha, yeye alikuwa hawezi akavijua mpaka Allah ampe hiyo ilham na kumpa huyo ukumbusho. Qala subhana قال عليه الصلاة والسلام: لم يبقى من النبوة إلا المبشرات. قيل: وما المبشرات؟ قال: الرؤية الصادقة. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hapakubaki katika unabii isipokuwa kubashiriwa. Wakamuuliza, ni nini kubashiriwa ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akawaambia ni kuota ndoto ambayo itatokea kwa kile ambacho ulichokiota. Ndugu zangu Waislamu, kwa maana hiyo mawaidha yetu ya leo na khutba yetu ya leo tutajikita sana kwenye ndoto na aina zake.
Tutajikita sana kwenye uhalisia wa ndoto, ni yapi yanayotokea kwenye mandoto na ni wapi wanaostahiki kufatwa ili waweze kubainishia kipi chenye umeota. Sio kila mtu anaweza akakufunulia kipi chenye umeota. Wengi tunahangaika na kwenda Buterere, sehemu ambayo mwenye anakutafsiria ndoto na kukuonesha mambo yatayokukumba hakujua wala hakuoteshwa kwamba maji yatamjalia pale penye anaishi na atahama na atakuwa mkimbizi, atakuwa mpangaji. Kwa huyo huyu mwenye hawezi kujifaa atakufaa aje? Yule ambaye hana uchamungu ni mpiga vipande ndiye akwambie wewe ndoto yako yenye umeota iko aje. Haya yote ni makosa yenye tunayafanya na biidhnillahi taala tutayapata hapa kwenye khutba yetu ya leo. Waliruya fi shar'i maqamun adhim fahiya ma'al anbiya'i tathbitan lahum fi ahshaddi almihani wal ahdath wa hiya wahyun lahum duna ghayrihim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ala lisani Ibrahim alayhi salam lamma qala libnihi inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Na ndoto ndugu zangu kwenye Uislamu iko na nafasi kubwa sana. Pamoja na manabii, ndoto ni wahi na kuwakaza kwenye magumu walioyapitia. Allah anatukumbusha kwenye ulimi wa Nabii Ibrahim alayhi salam alipoiona ndoto yake ya kumchinja Nabii Ismail alayhi salam. Allah anasema eti Ibrahim alienda akamwambia Nabii Ismail, nimeona kwenye ndoto zangu kwamba ninakuchinja na huyu ni wahi umetoka kwa Allah. Amua ewe Ismail, nini unafanya? Nende nikakuchinje ama utapinga hii amri ya Allah? Mtoto aliyelelewa kwenye malezi bora akasema, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba yangu, fanya kile chenye umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utanikutana hali ya kuwa niko mwenye subira. Kupitia hii ndoto, rafa Allahu maqama Ibrahima wa Ismaila alayhi salam wa ayyada Allahu Ibrahima bi abna'in min al-anbiya. Kupitia hii ndoto Allah alimuinua Ibrahim na Ismail, na hawa wawili ndio walijenga Al-Kaaba wakati huyo. Mpaka sisi leo tukitaka kufanya ibada ya hija tunazunguruka pahala ambapo walipajenga wao wawili. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia zawadi Ibrahim za kudumu na kuendelea. Watoto wengi ambao walizaliwa kwenye nasabu yake wakawa ni mitume wa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haitoshi hayo, Allah akatuelezea kwenye Qur'ani kwamba haya yenye tunayoyasema hapa kwenye khutba mjue kwamba ni ya ukweli, yako kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin wabasharnahu biishaqa nabiyyan min as-salihin. Allah anasema tukamjalia Ibrahim, baada yake watakuja manabii kwenye kizazi chake, na tukambarikia, amani iwe juu ya Ibrahim. Kwa yakini Ibrahim ni miongoni mwa waja wetu waaminifu. Alafu tukambashiria Ishaqa ni nabii katika watu wema. Alafu chini ya huyu huyu Ishaqa akaja Nabiyullah Yaqub, chini ya huyu huyu Yaqub akaja Nabiyullah Ismail, na wakaendelea manabii wote wa Bani Israil kupitia huyu mlolongo, na hata manabii wa Kiarabu ambao walianza na Nabii Ismail na wakaishia na Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote ni katika kizazi cha Ibrahim alayhi salam. Walihadha summiya abal anbiya, na kupitia hayo akaitwa yeye ni baba wa mitume. Lakini tizama penye ameanza na uzito huyu, mtoto wake wa pekee baada ya ungumba mrefu miaka 80 bila kupata kizazi, amempata mtoto, mtoto ameanza kutembea na kuelewa mambo, anaoteshwa nenda ukamchinje huyu. Alimchukua mtoto bila kusita na kwenda kufanya imtithala li amrillah na kutaraji kumchinja, lakini kisu kila kikipitishwa kwenye shingo kinakataa kukata mishipa ya shingo, na Allah akamletea kichinjwa kutoka mbinguni, fidia ya huyu ambaye alitaka kuchinjwa, ambaye ni nabii wa Allah. Na ndiyo maana akapangwa jina Nabiyullah Ismail kwamba ni dhabihullah, ni kichinjwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Yusuf alayhi salam badaa bisharata nubuwatahu birru'ya, qala subhanahu ala lisani Yusuf ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara ra'aytuhum lisajidin. Yusuf, Allah amsalina amsalimishe, ambaye ni mjukuu wa kizazi cha Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Unabii wake umeanza kwa ndoto. Ameota ndoto, akamwambia baba yake kwenye Qur'ani, Allah anatusimulia, akamwambia baba yake, nimeona nyota 11 na jua na mwezi vikinisujudia, niambie hii ndoto maana yake ni nini? Na si lazima ndoto unapomwambia mtu akutafsirie hapo hapo, la. Nabiyullah Yaqub hakuitafsiri hii ndoto hapa, bali alimkataza mwanaye asiwaambie wenzake ndoto hii, akasema la takhsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, usiwaambie ndugu zako nini umeota, watakufanyia mbinu mbaya za kukudhuru, watakudhuru hawa ndugu zako wakielewa malengo ya ndoto hiyo ambayo uliyoota. Kwa hiyo sio kila ndoto upate tafsiri yake. Huyu ni nabii wa Allah ambaye ni Yusuf alayhi salam, na baba yake ni nabii wa Allah. Hawa wawili walikuwa na uwezo wa kuomba wahi kwa Allah watafsiri ndoto hii, lakini mmoja anamwambia mwenzake, usihadisi ndoto yako hii, unaweza ukapata hatari kupitia kuhadisia hii ndoto. Kwa hiyo haimfai Muislamu kwenye madrasa hii aelewe ya kwamba sio kila chenye unaota uhadisie watu, sio kila watu ni wazuri kwako. Kuna watu wana upeo wa kuelewa, alafu wana upeo pia wa roho mbaya za kuweka nyongo kwenye nyoyo. Utawaambia ndoto zako, wataelewa kinachokusudiwa kwa vile ambavyo ulivyoota, watakudhuru baadaye kwa roho mbaya ambazo wako nazo. Ni vyema ubaki na vitu vyako kwenye moyo. Kama itakushinda kabisa, mtafute mtu mwenye unamdhania kheri kwenye imani, mwenye unamuona ni wa ibada, mwenye unamuona ana ucha Mungu, anajua maneno ya Allah, ndio mwambie ndoto yako, laalla Allahu yaftahu laka min hadha, pengine Allah atakufungulia kupitia huyo ambaye ulimwambia. Wa awwalu nuru fi hadhihi al-umma ya ayuha al-ikhwa kana birru'ya. Qalat Aisha radhiyallahu anha كان أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤية الصادقة من النوم، فكان لا يرى الرؤيا إلا جاء مثل فلق الصبح، متفق عليه. Ndugu zangu Waislamu, na nuru ya kwanza kwenye huyu Uislamu ili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aelewe kama sasa hivi niko mteule, ilikuwa ni ndoto. Anasema Aisha, Allah amridhie, kwenye hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim kwamba turu ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili atambue kwamba sasa anaelekea kuwa mteule wa Allah, alikuwa anaota kila usiku kwamba panakuja mwanga mkubwa kama asubuhi inavyotokea, na hapo ndipo ilikuwa safari yake imeanza, na baadaye akaupata wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabushira alayhi salamu bifathi Makkah fi ru'ya, qala subhanahu laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bilhaqq latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin. Na Allah alipotaka kutujalia Maka iwe ndani ya mikono ya Waislamu, alimbashiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia ndoto. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu ameihakikisha ndoto ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mtaingia msikiti wa Haram, msikiti wa Makka al-Kaaba, hali ya kuwa mko na amani kwa utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna ambaye ataweza kuwaziwia siku hiyo. Wa ba'du ayuha almuslimun, farru'ya thalathatu aqsam. Ndugu zangu Waislamu, ndoto inagawanyika sehemu tatu. Wahidatun minha haqqan la budda an taqa, moja katika hizo sehemu tatu ni haki, lazima iwe, ima iwe ni mbaya kwako ama iwe ni nzuri kwako, lazima itakuwa tu. Kuna ndoto ukiota hata iwe mbaya kwako lazima itakutokea, na ikiwa nzuri itakutokea vile vile, na mifano hiyo ni mingi sana. Famin amthali ru'yati sayyi'a sahibai sijni, miongoni mwa ndoto ambazo zilikuwa mbaya na zikatokea ni wale watu wawili walipoingia jela na Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Mmoja alimwambia Nabiyullahi Yusuf, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza taakulu at-tayru minhu, akamwambia kwamba nimeota kwenye ndoto zangu nimebeba juu ya kichwa changu mikate, lakini zinakuja ndege zinadokoa kwenye mikate hii. Nabina bitawili, twambie tafsiri ya ndoto hii. Alimwambia nini Nabiyullahi Yusuf? Alimwambia amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, mmoja wenu ataenda amnywesheze mfalme juice na kumtengenezea kinywaji bora. Wa amma al-akhar, huyu mwenye ameota kwamba amebeba mikate, fayuslab, atasulubiwa, atawekwa kwenye msalaba na afie kwenye msalaba.
Fataakulu tairu min ra'si, na ndege zitamdonoa na kumla kwenye kichwa chake. Na haya yametokea jamaa baada ya kufunguliwa jela, aliwekwa kwenye msalaba kwa dhambi ya kukosea kumuua mfalme, na ndege zikamdonoa kwenye kichwa chake. Kwa hiyo sio lazima uote ndoto alafu iwe ni nzuri kwako. Ndoto inaweza ikawa ni nzuri kwako ama mbaya kwako, na vyote vitakutokea kwa sababu ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walithnatani imma min ash-shaytan wa imma adghathu ahlam. Ndoto moja ni ile ambayo itatokea iwe nzuri au ni mbaya, lakini ndoto aina ya pili ima inakuwa ni mchezo wa sheitani anakuchezea, au ni mambo yenye umeishi wewe na kuongea ongea mchana na kuyafanya mchana, na baadaye usiku yakajirejea kwenye maisha yako ya usingizi. Na hivyo ndivyo maisha yote ya ndoto yako, na kila mtu ni swadika, anahakikisha kwamba hayo anayaishi ndani yake. Unaweza ukaishi mchana uko unaongea na watu, na usiku ukajikutana unaongea nao wale wale unawaona kwenye usiku wako, ama ukaishi uko unavurugana na vitu mchana na usiku ukaviona vile vile vimerejea. Ama vingine inaweza ikawa ni sheitani anataka kutikisa aone imani yako. Kwa hiyo usikurupuki na kwenda kuwatafuta watafsiri wa ndoto, watakupeleka pale penye wanataka kwa mambo yenye wao wanataka, na alafu baadaye utakuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, arru'ya thalatha, farru'ya bisaliha bushra min Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndoto ziko aina tatu. Ndoto ya kwanza ambayo itakuwa ni njema kwako, hii inakuwa ni bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ru'ya tahzinu min ash-shaytan, na ru'ya ya pili, ndoto ya pili ni ya kukupa huzuni, jambo litakutokea libaya, lakini huku ni kukuhuzunisha kutoka kwa sheitani. Allah anataka akupime subira yako iko aje. Kama gisi ndoto ya kwanza Allah anataka akupime aone kushukuru kwako kuko aina gani. Waruya mimma yuhdithu almar'u nafsa, na ndoto ya tatu ni kile chenye mja anakuwa ameongea na ameishi nacho peke yake, huwa kinamtokea tena kwenye ndoto. Rawahu Muslim, imepokelewa na Imam Muslim. Wala yazimu an takuna ru'ya fi salihik, na ndoto sio lazima iwe upande wako. Wa ru'ya sadiqa juz'un minan nubuwa, na ndoto ya ukweli ni sehemu katika unabii. Wanubuwatu wahyun walkadhibu min naumihi kadhibu ala Allah ta'ala, na unabii ni wahi na ufunguo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna watu wana mitindo, yeye kila siku akosagi kuota, akiamka ni kuhadisia, na mara nyingine anasema uongo. Kwa hiyo ukisema uongo kwenye ndoto unakuwa umemsemea uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalil thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhum al'adhaba ash-shadida bima kanu yamkurun. Sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale wanaomsemea uongo Allah subhanahu wa ta'ala hawatofaulu, ni starehe kidogo tu hapo duniani, kisha watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wataonja adhabu kali kwa zile mbinu ambazo walikuwa wakizifanya hapa duniani. Wa asdaqu nnasu ru'ya asdaquhum hadithan fil yaqadha. Ndugu zangu Waislamu, yule ambaye anasema ukweli kwenye ndoto zake, basi na akiwa macho huyu mara nyingi huwa anasema ukweli. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, rawahu Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kuhadisia ndoto yake kwa ukweli bila kuzidisha wala kupunguza, basi huyu hata kwenye maneno yake ya maisha ya kawaida huyu anasema ukweli. Wa Yusuf alayhi salam luqiba bisiddiqi lima kana fihi min ta'wili ar-ru'ya. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Yusuf ayuha as-siddiq aftina fi sab'i baqarat faafta wa waqa. Ndugu zangu Waislamu, Nabiyullah Yusuf alayhi salam alipangwa jina la kwamba yeye ni mkweli kwa sababu alikuwa anazitafsiri ndoto na zinatokea. Baada ya kumfasiria ndoto yule ambaye alimnyishiliza mfalme jis na kinywaji cha kifahari, na jamaa kutoka kwenye jela akakutana, ndiyo kazi yake. Walikutana na ndoto nyingine ya kuota ng'ombe saba wembamba wanazila ng'ombe saba wanene wanene na kuzitafuna zote. Akarudi kwa Yusuf na kumwambia Yusuf, ewe mkweli, tuadishie hii ndoto, kwa lakini sisi tunakuona wewe ndiye ambaye unasema ukweli kwenye mambo ya ndoto. Na akawapa ndoto ya kwamba mtaifanya miaka misaba, Ambayo mtapata mvua na kilimo, lakini baada yake patakuja miaka 7 itakuwa ni ukame na dhiki na shida. Na haya yote yenye aliwaambia yakatokea. Kwa hiyo alisema ukweli Nabiyullahi Yusuf kwenye ndoto za kwanza, na ndoto za pili akawaambia ukweli, na yakatokea yale ambayo aliyowaambia. Na hayo ndiyo mambo ambayo yanamhitaji Muislamu awe nayo. Hata ukiota ndoto jitahidi useme ukweli, yale yenye utasahau jitahidi uachane nayo, usije ukawaongezea watu mambo ambayo hayakuwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alahu rabbi haqqan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله نبي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, Nabii wa Allah Yusuf baada ya miaka 40 ndio alipata jibu ya ndoto yake. Nashangaa sana jamii ya leo, mtu anataka akiota ndoto leo usiku, kesho apate jibu la ndoto yake. Anasema Nabiyullah Yusuf, Allah akituhadisia kwenye Qur'ani kwamba baada ya miaka 40 anamwambia baba yake, baba yangu, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto yangu niliyoiona ningali mtoto, ya kwamba nyota 11 wananisujudia na jua na mwezi, na leo kweli imetokea hapa mbele yenu. Ayuha almuslimun, yule mwenye ataona vitu ambavyo vinamkera na kumuudhi kwenye ndoto zake, si lazima waambie watu, ni lazima ayafanye mambo ambayo sheria imemuomba. Moja wake aseme a'udhu billahi minashaitani rajim. Pili, ateme mara tatu kwa kupuliza pale sehemu na upande ambao alikuwa amelalia. Tatu kabisa, ageuze alalie sehemu nyingine, na kama ataweza basi asimame na aweze kusali hata rakaa mbili za kumshukuru Allah kwa kile ambacho amekiona kama ni kizuri, na za kumuomba Allah ampe subra, na wala asimwadisii mtu yoyote kwenye ndoto yake ile, isipokuwa yule mwenye anamdhania kheri kwamba hana husda wala hana madhambi ambayo yako dhahir, kwa sababu madhambi ya siri wengi tunayo, lakini kuna mtu ana madhambi ya dhahir, na huyu usimwadisii ndoto yako, wala hafai hata kuwa mshenga wako kama iko na madhambi ambayo yako dhahir, kila mtu anayaona. Ndugu zangu Waislamu, Nabiyullah Yaqub anamwambia mtoto wake ambaye ni nabii, asiwaambie watoto wa nabii, la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, usiwaadisi ndoto zako ndugu zako, hao watakufanyia mbinu iliyokuwa mbaya sana. Na sio kila mtu ambaye anajidai kwamba anatafsiri ndoto ni kweli ni mtafsiri ndoto. Qila li Malik rahimahullah, imamu darul hijra, ayaburu ru'ya kulla ahad? Ameambiwa Imamu Malik, imamu wa nyumba ambayo ilihamiwa, imamu wa Madina, aliulizwa, je, kila mtu anaweza akatafsiri ndoto? Akasema, abin nubuwati yulabu, je, unabii ndio unachezewa? Kwa hiyo ndoto ni unabii, sio kila mtu anaweza akachezea unabii. Ndugu zangu Waislamu, walaisa kullu man ya'buru yusib, na sio kila mtu mwenye anatafsiri ndoto huwa anapatia kwenye ndoto. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam li Abi Bakri as-Siddiq radiyallahu anhu, asabta fi ba'd wa akhta'ta fi ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemwambia Abu Bakri as-Siddiq pale penye amezitafsiri ndoto ambazo watu wameleta, kwa sababu mtume alikuwa na ukawaida kila asubuhi anawaambia maswahaba baada ya swala alfajr, ayara ahadukum shay'an fi manami, mmoja wenu ameona kitu kwenye ndoto zake. Wanamwambia ndoto walizoziona, alafu anawaambia watu wajitahidi kutafsiri. Sikiliza, Abu Bakri Siddiq ni mkweli ambaye amehakikishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anazitafsiri ndoto mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia hizi baadhi umepatia, hizi baadhi umekosea. Sasa mimi na wewe ambao tunahangaika Na kumtafuta mwenye anatafsiri ndoto na kuamini fulani ndio kwa ndoto ni kiboko yao, yeye akoseagi. Hapa sisi tunakosea. Kama mtu asingekosea kwenye ndoto, basi Abu Bakri Siddiq asingekosea kwenye ndoto mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma alamu ayuha almu'minun anna Allah subhanahu wa ta'ala amarana bis-salati wa salami ala an-nabiy qaila inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal-fawza bil jannah wan najata minan nar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.